Atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa wema wake na upendo wake ambao umedumu kuwa pamoja nasi katika maisha yetu haya. Siku ya leo ni siku ya Jumatano ya maombi. Nikukaribishe katika kipindi mahususi kabisa ambapo tunamshukuru Bwana kwa yote ambayo ametutendea. Tumetembea kwa siku 70. Na washukuru wote ambao pia mmeungana na mimi pamoja katika kazi hii kwa sadaka zenu. Pia nirudie hili, pamoja na mambo yote ambayo tumeshirikishana na yale yote ambayo mmeendelea kushirikishana na yale yote ambayo tutaendelea kuyaombea. Sio mwisho wa kuomba. Sio mwisho wa kuomba. Safari bado inaendelea mpaka Yesu atakapokuja na mpaka ambapo wewe utakaposema kwamba mimi nimepumzika. Ndipo pale ambapo kuomba ni maisha, wapendwa. Kuomba ni maisha. Sikia nikwambie kidogo. Tunao mada yetu inayozungumza habari nzima ya nguvu ya shukrani pamoja na shuhuda. Kama nikupitishe kidogo katika mambo kadhaa ya kwamba shukrani ni kitu muhimu sana ambacho wapendwa kinapaswa kipewe kipaumbele katika maisha yetu. Nisikilize wewe ambaye ni mgonjwa, nisikilize wewe ambaye unapitia changamoto katika ndoa yako, nisikilize wewe ambaye unapitia maumivu fulani katika maisha yako, nisikilize kidogo, ambaye unapitia changamoto katika kila hatua za maisha yako. Shukrani ni kati ya kitu muhimu sana katika maisha na shuhuda. Ngoja nikwambie, shuhuda kwanza inadhihirisha ya kwamba wewe umetendewa na Mungu. Shuhuda inadhihirisha ya kwamba Mungu anatenda mambo. Shuhuda inadhihirisha ya kwamba wewe ni mshindi kupitia damu ya Yesu, kupitia jina la Yesu. Shuhuda. Sikiliza kidogo nikwambie hapa, shukrani. Shukrani humleta mtu karibu na Mungu. Kupitia shukrani sisi tunakuwa karibu na Mungu kwenye maisha haya, kataa ukubali. Lakini kupitia shukrani huleta amani katika mioyo yetu. Kupitia shukrani tunapata amani katika maisha yetu. Sikiza kidogo, shukrani hupunguza manunguniko. Kuna watu hapa tunanungunika kila wakati, tunanungunika kwa mapito ambayo tunayapitia. Kupitia kushukuru tunajitoa katika manunguniko, tunajitoa katika lawama, tunajitoa katika machungu machungu hayo, na tunapata amani na tunaridhika na kila ambacho Mungu wetu ametupatia katika maisha yetu. Wafilipi sura ya 4 mstari ule wa 6 ukisoma utakutana na mambo haya. Shukrani huondoa roho ya manunguniko kabisa kwa mtu, lakini shukrani humtukuza Mungu wa mbinguni. Sikia kidogo nikwambie hii. Shukrani humtukuza Mungu wa mbinguni kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako. Shukrani ni nini? Shukrani ni kumrudishia Mungu sifa na kudhamini alichokupatia. Sikiza kidogo nikwambie hili, hata kama kuna kitu ambacho umekipata ambacho ulikuja kusudia, unapaswa kumshukuru Mungu. Hata kama umepata kitu chochote kile ambacho ulikuja kusudia, unapaswa kumshukuru Mungu. Hicho ndicho kushukuru. Lakini shuhuda ni kuambia wengine ya kwamba Mungu anatenda ili wamjue na kumdhamini katika maisha yao. Ni kuambia wengine, na ndio maana tunakumbushana hapa, toa ushuhuda. Haijalishi watasema mama fulani unajifanya, mtoto fulani unajifanya, kijana fulani unajifanya. Toa ushuhuda. Shuhuda tunamshinda shetani pia, kwa mujibu wa Ufunuo sura ile ya 12 na mstari ule wa 11, tunamshinda hata shetani kupitia kutoa shuhuda. Shetani anaogopa sana shuhuda, anaogopa sana, na ndio maana kati ya vita ambavyo anavipiga leo ni kuwazuia watu wasishuhudie. Kati ya jambo ambalo analipiga leo kila itwapo asubuhi, mchana, kuwazuia watu wasishuhudie. Lakini nikutie shime na nikutie moyo katika siku ya leo, toa shuhuda katika maisha yako. Usiache kumshukuru Mungu kwa chochote kile ambacho umepatiwa katika maisha yako. Dada unayenisikiliza hapa, kijana unayenisikiliza hapa, mzee unayenisikiliza hapa, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza hapa, ni kweli mambo yetu wakati mwingine hayajaenda ambavyo tulikuwa tunatamani yaende. Ni kweli mambo yetu wakati mwingine waga hayaendi ambavyo tulikuwa tunatamani yaende. Lakini unachopaswa ni kumshukuru Mungu. Kuna nguvu katika kushukuru. Na ndio maana hivi ni vitu ambavyo vichache nimekusomea ya kwamba unapokuwa mtu wa kushukuru, wapendwa, unakuwa karibu na Mungu. Sio hivyo tu, unakuwa na amani katika moyo wako. Sio hivyo tu, unafungua milango ya baraka katika maisha yako. Sikia kidogo, Mungu humwamini zaidi mtu anayedhamini alichopewa. Sio hivyo tu, shukurani unamtukuza Mungu. Wapendwa, Zaburi ya 50 mstari ule wa 23, usiache kumshukuru Mungu kwenye maisha yako.
Haijalishi unapitia magumu kiasi gani. Baba wa mbinguni, siku 70 hizi umedumu kwa pamoja nasi. Tunashukuru kwa rehema zako na wema wako na upendo wako ambao umedumu katika maisha yetu. Sante kwa mtoto wako huyu, sante kwa kijana huyu, sante kwa binti huyu, sante kwa kutujibu maombi yetu, sante kwa kujitukuza, sante kwa kujulikana ni Mungu unayetujazi mahitaji yetu. Shukrani, heshima, sifa zikurudie wewe. Tukaribie katika siku ya leo, tujaze nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Tukaribie katika siku ya leo, tujaze uwezo na nguvu ya kipekee kwa ajili ya kuwa karibu na wewe kwa ujazo wa Roho wako Mtakatifu. Usituache, usitupungukie. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru,